Definitely.
Jackton, unatupata?
Hello. Yes. Yes, nakupata vizuri.
Unatupata sahi?
Yes.
Oh, sahi unatupata vizuri eh?
Yes.
Wacha tukuite Jackton, majina yako ambayo tumeyabana kidogo kwa sababu za kiusalama eh?
Sawa sawa.
Mbona nasikia fujo fujo pale? Uko wapi kwani?
Niko hospitalini hapa.
Uko hospitalini.
Yeah.
Ulipata majeraha ya kivita.
Ndio.
Majeraha gani ndugu yangu?
Drone ilikuja ikatupiga na bomb.
Drone ilikuja ikawapiga na bomu.
Poleni.
Yeah.
Hivi drone ikiwapiga na bomu, mlikuwa mko wapi? Mko battlefield, mko katika kambi ama mko wapi?
Tulikuwa patrol field huko Ukraine.
Patrol Ukraine.
O, mlikuwa mshaingia mpaka Ukraine ndani.
Yeah. Unajua ni kitu ya kwanza unapelekwa training for 3 weeks, alafu mnapelekwa sasa huko front ambapo ni Ukraine. Unapigana.
Mimi nauliza aje?
Unatrainiwa for 3 weeks.
Yeah. Yeah, it's only 3 weeks.
Hebu nikuulize ndugu yangu, ulikwenda lini uko Urusi?
Pardon?
Ulienda lini Urusi?
Nilienda on August.
August.
Huu mwaka mwezi wa 8.
Ndio.
Na wewe kwenda kule ulichukuliwa na nani? Ulipata hiyo kandarasi vipi? Ulikwenda ukijua unaenda wapi? Ilikuwaje?
Kuna agent anaitwa Edward.
Okay.
Edward, mi nimekuwa nyumbani, yeye amekuwa akishughulika na hiyo maneno ya kazi.
Ndio.
Sasa aliniambia kuna kazi imepatikana huko Urusi, mnaenda kama security, mnaenda kuangalia mali ya serikali tu, alafu mnalipwa vizuri.
Okay.
So mimi nikamwambia kama ni hivyo ni mzuri.
Okay.
Yeye akaprepare kila kitu. Mimi nilipewa ticket ya ndege siku ya mwisho, ile siku nilikuwa napanda ndege ni kwenda Russia.
Ndio ukapewa tiketi ya ndege.
Kidhani naenda kufanya, lakini wakati niliangalia ile ticket imeandikwa naenda kufanya cultural event for 2 weeks. Sasa hapo hapo nikashangaa ni kwa nini iwe cultural event na nilikuwa nimeambiwa ni kazi. Nilipouliza nikaambiwa hiyo ndio njia tunatumia ili tufike huko, lakini tunapofika tunapelekwa kwa ile kampuni.
So nikupate.
So wenye tulifika, wakati tumefika huku, kitu ya kwanza tumeingizwa kwa gari ya jeshi, tumepelekwa mahali tumefichwa kwanza, tukafanyiwa hizo maneno ya ya
Aha, endelea. Ngoja kidogo Jackton. So ukiland kwa airport straight away mnaingizwa kwa gari ya jeshi.
Ndio.
Mnapelekwa mahali mafichoni.
Wanaenda sasa hapo mafichoni ndio mnaenda kusign contract, ambapo sasa hata nyinyi hamuelewi lugha ya Russia, so mna sign vitu hamjui.
Ngoja nikuulize aje Jackton.
So after that,
Maybe kabla uendelee nikuulize aje, nikuregeshe nyuma kidogo. Hivi ukitoka Kenya,
yes, yes,
agent ambaye alikupeleka Edward,
Edward.
yes,
kwanza tuanze, uli apply ama Edward ni mtu ambaye unamjua ni wa familia?
yes. Hapana, Edward ni mtu tu tumepatana naye Nairobi. Yeye ameniambia yeye ni one of the agents ambao wanapeleka watu huko Urusi.
So ukitoka Kenya ulisign contract yoyote between you and Edward?
Hapana, contract unasaini ukiwa umefika huko Urusi.
So there was no any document ambao ulikuwa nayo between wewe na Edward from Kenya.
Hakuna.
So
Yes.
ukitoka hapa maybe uliongea na agent Urusi, ujue kwamba una land namna gani, ni nani anakuchukua, ulikuwa unajua ni nani anakuchukua ukifika Russia?
Sikujua ni Edward ndiye alikuwa anafanya hiyo communication. Yeye aliniambia wewe fika airport, kuna mtu atakuja kukuchukua.
Na nikuulize Jackton.
Ili
Jackton.
yes,
Na nikuulize, Kama Edward ndio alikuwa anafanya communication na kila kitu na mlikutana naye Nairobi.
yes. Yes.
Mlikutana naye Nairobi wapi?
Tulikutana naye hapo inaitwa Afya Center.
Afya Center. Alikupigia simu, ulimpigia simu ama ulikuwa umekwenda mahali kutafuta kazi? Ilikuwa ni wapi haswa?
Nilikuwa nimeenda kutafuta kazi, nikapatana naye. Yeye akaniambia haina haja hapa Kenya, hapa Kenya kazi ipatikani, mahali kazi inapatikana mimi nitakuonesha.
Na
Na tukaanza sasa
Okay.
ulikuwa
kuongea naye kuanzia hapo.
umekwenda kutafuta kazi wapi haswa?
Nairobi.
Na hapo mahali ambapo ulikuwa umekwenda kutafuta kazi ukakutana na Edward, ilikuwa ni Afya Center kwa barabara ama kwa ofisi?
Hapo kwa ofisi tu.
Kwa hivyo Edward ana ofisi Afya Center.
Ofisi yake ilikuwa ni kuna apartment alikuwa amechukua huko pande za ni nimesahau kidogo, lakini nadhani mtaelewa tu.
So kwa ufupi, yani Jackton unatuambia kwamba huyu ni mtu tu mlikutana katika street, sio mtu unamjua. Edward mlikutana tu katika street.
Yeah.
So humjui.
Simjui vizuri.
Na hakuna mtu alikupatia, alikudirect kwa Edward.
Hakuna.
Mlikutana tu Afya Center.
Ndio.
Ndio akakwambia kwamba usisumbuke, wacha nikupeleke nje.
Ndio.
So after amefanya process hiyo yote, kama kawaida ukiwa unaenda nje lazima kukuwe na medical nini na kadhalika. Ulifanyiwa?
Ndio nilifanyiwa.
Edward mwenyewe alikufanyia?
Ni hao wenyewe walinifanyia hizo vitu zote.
Alright. So the day mkitoka airport mlikuwa ngapi kuelekea Russia?
Tulikuwa almost 10, 11, 11.
Mlikuwa 11.
Yes.
Nyote waume ama kulikuwa pia na wakike?
Wanaume tu.
Wanaume peke yake.
Yeah.
Mkapanda ndege saa ngapi?
Ilikuwa ni mwendo wa saa 7 usiku.
Saa 7 usiku.
Ndege gani hiyo ndugu yangu?
Turkish.
Turkish Airlines.
Yeah.
Mkafika Russia saa ngapi?
Tulifika mahali inaitwa Istanbul. Tukakaa hapo, then tukachukua ndege ingine tukafika Russia. Tulifika Russia mwendo wa saa 2 asubuhi.
Saa 2 asubuhi.
Siku iliyofuata.
Unaweza kujua ni ndege gani mlichukua kutoka Istanbul mpaka Russia?
Istanbul bado ni hiyo tu, Turkish Airlines.
O, Turkish Airlines bado mpaka Urusi, eh?
Yeah.
Mliland wapi? Moscow?
St. Petersburg.
St Petersburg, Urusi.
Oh, St. Petersburg, Urusi.
Yeah.
Mkachukuliwa straight na gari ya kijeshi mpaka mafichoni.
Ndio.
Unasema mlipofika pale mafichoni mkasign contracts ambazo zimeandikwa kwa Kirusi.
Ndio.
So kuanzia pale haukusikia Kiingereza kikiongelewa na mtu yoyote yule.
Kuna sisi peke yetu ndio huwa tunaongea Kiingereza ambapo hao pia waelewi vizuri.
So hao wenyewe wanaongea Kirusi na nyinyi mnaongea Kiingereza.
Ndio, sasa ile kitu inatusaidia ili tupatana na hao vizuri,
Translation.
tuli install translator.
Okay.
So after kufika pale handling ilikuwa ni namna gani? Mlienda katika hiyo ni kambi ya kijeshi, handling ilikuwa namna gani? Mlihandliwa vipi? Was it okay? Was it friendly? Unaweza kusema je, walio handle namna gani?
Walituhandle vizuri kabisa, ni kama hakuna kitu mbaya. Na hawakutuonesha kitu yoyote mbaya.
So waliwapokea vizuri,
Yeah.
wakawapeleka training.
Yeah.
So kukula mnakula vizuri, kunywa mnakula vizuri, kulala mnalala vizuri.
Yeah.
Baada ya wiki 3,
We started training, sasa mnapelekwa sasa kwa front.
na nikuulize Jackton,
Hivi.
Yes.
katika hiyo training ya wiki 3 mnatrainiwa nini haswa? Kushika bunduki ama ni mnatrainiwa katika masuala gani haswa?
Tunatrainiwa tu maneno ya bunduki, Alafu na tactics za kuengage enemy peke yake na navigation.
Na naulizaje? Hivi paka umechukuliwa airport Jackton, umepelekwa paka kambi ya kijeshi, umesema kwamba handling was okay, ukasaini mpaka mkataba pale vile, ukaingizwa mpaka training, bado haujauliza kwa nini umejipata katika hiyo kambi?
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Maanake kazi yako ambayo uliambiwa ilikuwa ni nyingine. You didn't ask questions?
Niliuliza nikaambiwa hapa Urusi hata security lazima utrain, alafu unapelekwa sasa kufanya kazi.
Okay, kwa hivyo uliambiwa tu.
So sisi tulikuwa
Ndio, endelea.
yes, tulikuwa tunatarajia after training sasa tupelekwa kwa ile kazi tulikuwa tumeambiwa kwa sababu ni security.
Endelea. Okay, so nani anawaambia hivyo?
Lakini tulipelekwa kwa,
Na wanajeshi wanawaambia kwamba hapo Urusi lazima utrainiwe.
ndio.
So hakuna hata mmoja wenu ambaye alikataa kusign ile document ambayo hamuielewi.
Kwa ile group yetu hakuna mtu kwa sababu tulikuwa tunalazimishwa ati kama uta sign hii hakuna kitu utafanya. Na
So hakuna kitu itafanywa, unamaanisha kwamba utaregeshwa nyumbani ama nini itafanyika?
walikuwa wanatutishia kutufunga kwa sababu wametugharamia tangu venye tumetoka Kenya mpaka hapa.
Okay.
Oh, kuwafunga.
Ndio, kutuweka in prison.
So did you have time maybe mkiwa pale katika kambi, did you have time kuongea na anaitwa ni Ben ama nani?
Edward.
Edward, kuongea na Edward Kenya
Edward mara ya mwisho kuongea naye ni wakati tumechukuliwa sasa na ule mtu na ikaisha tu hivyo. Yeye huwa mkipatana na hao wale watu wenye wanawachukua, basi yeye story yake, yeye maneno yake inaishia hapo, mnaanza kudeal na watu wenye mko nao.
hapo airport? So mshatrainiwa 3 weeks pale vile. Nini ya kwanza ilikuwa ni gani? After training sasa ilikuwa kazi ya kwanza ilikuwa ni gani after 3 weeks?
After training tu hakuna kazi ingine, ni kupelekwa tu direct kwa vita.
Kwa hivyo after training mkaambiwa now we are going to the battle war.
Hawakuambia, lakini unajipata tu kama umefika huko.
So hiyo siku
So mlisafirishwa vipi mpaka katika hiyo front line ya vita dhidi ya Ukraine?
Kuna magari huwa wanatumia hizi malori. Sasa unajua hao washachukua ardhi ya Ukraine mahali pakubwa ambapo hao wamemiliki. Sasa tunapitia hiyo mahali wamechukua kuingia Ukraine.
So nyinyi ndio mnachukuliwa mnapelekwa kwa front line kabisa.
Ni sisi tunachukuliwa tunapelekwa frontline, alafu hao wanabaki huko nyuma.
Na nikuulize,
Yes.
ulipoingia vitani Jackton, ukiwa pale katika front line, mpaka leo hii ni muda gani?
Niliingia frontline mwezi wa 10, mwezi wa 9 mwisho mwisho.
Mwezi wa 9 mwisho mwisho.
Nimekaa huko mwezi, ndio nimekaa huko mwezi mmoja. Hiyo mwezi mmoja sasa tumekuwa tukipigana tu.
Kwa mwezi mzima.
Ndio. Yes.
Ukiwa umefanya kwa muda tangu mwezi wa 8 mpaka sasa hivi uko pale Urusi, wanakulipa?
Yes. Nalipwa pesa kidogo tu, si ile tulikuwa tumeagree
Mlikuwa mmeagree pesa ngapi my brother?
210,000 rubles.
110,000.
200.
210,000
Yes.
kwa mwezi.
Ndio.
Na wanakulipa ngapi saizi?
Sasa kwa sababu niko hospitalini nalipwa 40,000.
40,000.
Ndio.
Na wakati ulipokuwa vitani?
Nilikuwa nalipwa hiyo 150.
150,000.
kile kitu nataka kujua pia, Jackton,
Yes.
after mmetoka katika kambi
Yes.
mkapelekwa Ukraine,
Yes.
mnakwenda mkirejea katika kambi ama mkipelekwa katika front pale vile ni front mpaka muda fulani ndo mrejee?
Tulipelekwa huko, lakini sasa huko unajua ni msitu.
Ni msitu.
Hapo hakuna kambi huko.
Na msitu tu tunaishi hapo tu kwa
So do you guys
O, mnaishi huko huko?
mko na matents na nini, mkienda pale mnaweka kambi ama ukitoka umetoka tu uko msituni msituni msituni?
Ndio, ni msituni tu imechimbwa mahandaki.
Kwa hivyo uko tu katika handaki.
Ndio.
Na katika handaki mko nyinyi wa Kenya peke yake ama munaongozwa na mwanajeshi wa kutoka Urusi ambaye yuko nanyi pale katika frontline?
Tunaongozwa na hao wenye wako frontline, wazungu.
O, wazungu.
Ndio.
Na sasa mkiwa pale vitani, kuna hiyo language barrier kati yenu na Warussia pale vile, mna communicate namna gani?
Tunatumia translator, tuliinstall translators kwa simu.
Kwa hivyo
Tuna type alafu tunawapea wanaangalia.
O, mna type na wao pia wana type.
Yeah.
Hebu tuambie aje, kwa hivi sasa vita viko aina gani?
Yes.
Yaani situation iko vipi ya hivi vita? Viko namna gani?
Vita huku inaendelea, iko tena inaendelea kuwa mbaya sana.
Inaendelea kuwa mbaya sana.
Wakenya wengi wanakufa. Wakenya wengi wanakufa out of 200 wenye walikuwa washakuja, 99% wamefariki.
99% out of 200 wale ambao walikuwa wamekuja wameaga dunia.
Ndio.
Kwa hivyo ukisema kwamba nyinyi mkiingia ulipata kwamba kuko na Wakenya 200.
Walikuwa washakuja lakini hawako.
Nikupate vizuri, ulipofika pale vile hesabu ya Wakenya katika ile kambi ilikuwa ni 200 kulingana na wewe.
Wote waliokuja huku Urusi ni 200, lakini sasa wamepelekwa sehemu tofauti tofauti na ni front hapo wameuliwa wengi.
So wengi wameuawa.
Ndio.
So wakiuawa, what happens to their bodies?
Wanaiacha tu huko, hakuna mtu anashughulika nayo.
Inaachwa tu msituni.
Yeah.
Na nikuulize, hakuna Wakenya ambao wametamani kurudi nyumbani?
Yes. Wote wenye wako front wanalia sana kama wangepata usaidizi kurudi nyumbani, lakini sasa hatuna namna.
Hamna namna.
Yeah.
Na mkiitisha kutoka kwa labda wale wanajeshi wa Urusi muambie kwamba ningetamani kurudi nyumbani?
Wanatuambia hakuna kurudi kwa sababu tusha sign contract.
So vile ambavyo una communicate na sisi, je, umejaribu maybe kucommunicate na vyombo vya serikali, kucommunicate na embassy ya Kenya, Russia na kadhalika? Have you guys tried to communicate maybe na embassy ama hapa nchini Kenya, the way you are communicating with us?
Haturuhusiwi simu, hata mahali niko nimejificha tu.
Umejificha
So, alafu simu zetu zilichukuliwa zikadeletiwa kila kitu. So hata hii yenye natumia nimenunua tu ingine, alafu nikaomba bibi yangu simu namba, nikaanza communicate na my wife. Sasa ndio akaanza kunipa contacts za watu wenye nataka.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba uko na uwezo wa kwenda mpaka dukani na kununua simu.
Ni kwa duka tu ya jeshi.
katika kambi ya jeshi.
Yeah.
Oh, na walikuruhusu kununua simu katika kambi ya jeshi?
Unaruhusiwa kwa sababu huku mahali niko sasa si front, nimerudishwa Russia.
So hivyo wewe kwa hivyo unaruhusiwa kuongea na watu wa nyumbani?
Naruhusiwa lakini ni kujificha, unajificha alafu unaongea nao. Hata wako strict sana kwa simu wakati huo kwa kambi ya jeshi.
Hebu
Wakati huko front tu ndio wanakuwa strict sana na simu.
Strict sana.
oh, ukiwa katika front ndo wako strict, lakini vile pale huko wako strict sana.
Yeah.
Hebu tuambie aje?
Hey.
Tuambie mpaka ukajeruhiwa hiyo siku, na kupata majeraha na kuletwa hospitalini, kulikuwa kuko namna gani hiyo siku?
Yes. Hiyo siku tulikuwa tuna engage, tulikuwa tuna advance kuelekea upande ile sa Ukraine. Lakini sasa drone ikaja ikatupiga, watu wote wenye nilikuwa nao wote walifariki. So mimi pia nikajifanya kama nimekufa, basi sasa ndio ile drone ingine ikarudi. Sasa ndio nikaanza sasa kusonga mahali kuna kitu ya kujificha. Alafu nikatembea nikajificha ficha tu hivyo hadi venye nilipata mmoja akanisaidia akanifikisha mahali nilipata huduma ya Nilipata first aid, alafu sasa nikaevacuatiwa.
Unakumbuka mlikuwa ngapi hiyo siku maybe kabla mpate hiyo attack ya drone?
Tulikuwa watu 22.
Oh, 21.
22. Kulikuwa na Wakenya hapo?
Ni mimi peke yangu nilikuwa Mkenya, lakini hao wote walikuwa Russia.
Walikuwa Russia.
Ndio.
Na nikuulize, kando na Wakenya kuna Waafrika wengine pale katika kikosi?
Wako kabisa.
Wa kutoka nchi gani?
Wanatoka nchi tofauti tofauti.
Nchi kama gani labda umekutana nazo?
Kama Nigeria, Uganda, South Africa. Yeah.
Na kuna Wakenya ambao hawataki kurudi nyumbani, wamefurahia, wanalipwa mshahara wakiwa vitani. Kunao Wakenya kama hao?
Hapana, wote wanataka kurudi nyumbani, hata wanasema hawana haja tena na pesa.
Wote wanataka kurudi nyumbani na wanasema hawana haja na pesa tena. Kwa hivyo kama kuna ujumbe sasa hivi ambao ungependa kuwasilisha labda kwa serikali ya Kenya, manake redio inasikilizwa Kenya nzima na naamini kwamba walinda usalama wanasikiliza, unaweza kuambia nini saizi?
Cha kwanza kabisa nilikuwa nataka kuwaambia Wakenya wengi bado wanakuja huku, na wakati wanakuja huku inafanya hata hii serikali huko wanashangaa kwa nini Wakenya wanataka kurudi kwao na wengi bado wanakuja huku. Sasa pia wamechanganyikiwa. Nilikuwa naomba tu kama wanaweza zuia hao watu wasiendelee kuja, so that ikuwe rahisi sisi wengine huku tupate namna ya kurudi nyumbani.
So kwa ufupi
Alafu?
Alafu kama serikali inaweza tusaidia iongee na embassy huku ikuje tuchukue tu kwa hospitali.
Halo?
Sababu tunaumia kabisa na tunaambiwa tena inafaa turudishwe vitani. Na mtu umepigwa, kweli watu huko tunaumia sana.
Hapo hospitali ulipo kwa hivi sasa maybe majeraha yako ni gani?
Haya.
Lakini shikilia hapo kwa cha kwanza tuwafahamishe wa Kenya alafu turejee kwako tumalize, eh?
Mimi nilipigwa tumbo, my private parts.
Risasi ya tumbo.
Oh, na private parts. Uko na familia huku Kenya?
Ndio, niko na familia.
Uko na bibi na watoto?
Niko na bibi na watoto wawili.
Uko na bibi na watoto wawili. Wanajua ni kitu gani kinaendelea katika maisha yako saizi?
Wanajua kwa sababu nishawaambia, nishawa prepare in case of anything.
Okay. Wife alisema nini ulipomwambia?
Kwa hivyo
Yeah, walikuwa na walishangaa, walishtuka sana. So pia nao wanalia sana nipate usaidizi ya kurudi nyumbani.
acha tuombe Mwenyezi Mungu upate. Na nyumbani ni wapi Jackton? Nyumbani ni wapi?
Nyumbani Kitale.
Nyumbani ni Kitale.
Yeah.
Kwa hivyo ni ndugu yetu kutoka katika jamii ya Waluhya pale vile.
Jamii ya Sabaot.
Hospitali unatoka lini maybe? Wanasema watakudischarge lini hapo katika hospitali?
Sijaambiwa, wanafanya tu vitu vyao bila kuniambia.
Na majeruhi yako yale ambayo ulipata unasema katika sehemu za siri na katika tumbo ni majeruhi, how serious is it?
Nilifanyiwa operation. Lakini bado nasikia tu maumivu maumivu kidogo kidogo, lakini niko sawa.
Alright, ndugu yangu, mimi nataka nikwambie asante sana kwa kusema nasi leo Jackton.
Yes.
Natumai kwamba serikali itasikiliza wito wako na watatekeleza jambo la haraka haraka.
Yes.
Na pole sana kwa maumivu my brother, wasalimie Wakenya ambao wako nawe kule nchini Urusi. Na tunawaambia Mungu mrudi nyumbani mkiwa salama wa salmin.
Yes. Asante.
Maybe kumalizia kabisa pale Jackton, hapo katika hospitali mko Wakenya wangapi kwa hivi sasa maybe? How many Kenyans are there?
Tuko Kenya wanne, lakini hao wengine wako sehemu tofauti hapa. Sababu hapo hospitalini kuna tegemea zenye uko mgonjwa.
Okay, kwa hivyo so far ni Wakenya wanne.
So unaenda room tofauti. Yes.
So far ni Wakenya wanne na umesema hospitali yenyewe ni ya kijeshi.
Yeah.
Hospitali ni ya kijeshi.
Ndio.
Pole sana ndugu yangu, tunatokea kila laheri na mambo yatakuwa sawa my brother, eh?
Ndio.
Wow, asante sana. Inanisumbua, natamani nikuulize swali moja Jackton kabla hujaenda.
Yes.
So ukiwa vitani hivi ushawahi kupiga marisasi kabisa na ukamuua adui yako?
Ndio, wamekuwa wengi. Kuna siku tumevamiwa, wamekuwa zaidi ya 200, lakini ni Mungu tu.
Hajaelewa swali lako, hajakupata.
Yaani
Nashindwa venye nitawaambia.
nauliza
Yes.
umewahi kutumia bunduki yako pale katika vita vya kijeshi na ukawafyatulia risasi wanajeshi wa kutoka Ukraine na ukaua kadhaa?
Ndio. Wengi sana.
Wengi sana.
Yeah.
So vitani wewe unapigana na bunduki na nini nyingine?
Aha, tuna vyombo vingi vya kivita.
So ukienda kwa vita wewe umebeba nini na nini na nini?
Nabeba bunduki, nabeba chakula, alafu na sleeping bag na marisasi.
Na marisasi.
Yeah.
Hauna mabomu nini, magurunedi yale?
Niko nazo zote. Hizo zote unakuwa nazo.
Sawa Jackton.
Asante my brother.
Thank you very much and thank you for information. Asante pia kwa kukubali kuongea na sisi Radio 47 hapa ndipo, eh?
Yeah.
Kila laheri.
Yeah, nanyi.
Asante.
Asante sana. Huyo ni Jackton kutoka Urusi.
It's a tricky situation. It's a very tricky situation by the way. Tumeongea naye kutoka Urusi.
Unajua sasa hivi ni mwanajeshi eh? Ndio maana nilikuwa namuuliza vyombo gani anaweza kutumia. Kama anaweza kutumia magurunedi, anaweza kutumia bunduki yake na marisasi na kadhalika, na yuko na sleeping bag na amekaa vitani kwa miezi kama mitatu, huyo ni mwanajeshi.
Lakini three weeks is not enough to train as a soldier.
No, it's not, it's not, it's not, it's not, it's not.
3 weeks is not enough to train as a soldier.
Ah, it's not. Ah, it's not enough.
Nile tu ameonyeshwa tu basics, lakini si mwanajeshi huyu.
3 weeks.
Huyu tu amelazimishwa, lakini si mwanajeshi. 3 weeks is not enough to train as a soldier.